Ni kuzaliwa akiwa yuko hai. Kama atazaliwa katika kipindi kinachokubalika. Kwa mfano, akazaliwa mtoto chini ya miezi 6 tokea afariki, huyo moja kwa moja hakuna mjadala kwa atastahiki kurithi. Lakini aliyezaliwa zaidi ya hapo, ili ikubalike kuwa ni kweli alikuwa hai wakati ule, kutakuwa na masharti. Sharti lenyewe tuwe tuna uhakika tokea bwana yule alipofariki, huyu bibi hakukutana na yeyote. Kama alikuwa ni mke wa mtu hakukutana na mumewe mpaka mtoto huyo anazaliwa. Kama alikuwa mjakazi wa mtu hakukutana na bwana wake mpaka mtoto huyo anazaliwa. Huyo tutamkubali kwa kweli alikuwa hai wakati ule, lakini isivuke kwenye miaka 4. Kwa hiyo sharti lingine hilo nalo ni kupata uhakika wa huyu aliye na haki ya kurithi wakati anafariki mrithiwa, yeye yuko hai. Sharti la tatu, na hili linamuhusu zaidi yule aliyepelekewa hayo masuala ya kurithi, ajue uhusiano wa huyu anayetaka kurithi na aliyefariki, uhusiano wao ukoje, ili kama atajua ataelewa nini anachostahiki kutokana na uhusiano wake. Haya ni masharti, lakini pia ziko nguzo. Ziko nguzo baada ya kupata sababu ya kuwa naam anastahiki na masharti, ndiyo masharti ya yeye kupata mirathi yamekamilika. Sasa kuna nguzo, nazo ziko tatu: kuwepo aliyefariki, kuwepo aliye hai anayetaka kurithi, lakini pia kuwepo hicho kinachotakiwa kurithiwa. Kama aliyefariki hayupo, na mirathi haipo, kwa sababu tumeshasema anayerithiwa ni yule aliyefariki. Yupo aliyefariki, lakini hakuna aliyekuwa na haki ya kurithi, hakuna mirathi. Yupo aliyefariki na mwenye haki ya kurithi yupo, lakini cha kurithiwa hakipo, pia hakuna mirathi. Baada ya kuyaelewa haya ambayo ni ya msingi, sasa tunarudi katika lile fungu letu lililosalia baada ya kutoa haki zile zilizokuwa zahusiana na mali iliyoachwa na marehemu. Tunakwenda kuwaangalia wanaostahiki ni akina nani, na sheria imepanga katika mgao uko vipi. Sheria mgao umeuweka katika nafasi 6 au mafungu 6, na kila fungu kuna anayestahiki. Kuna nusu, kuna robo na kuna thumni, kwa maana ya 1 ya 8.
Hapa katika thumni kuna wengi wanapaelewa sivyo palivyo. Mke anapewa kithumni, maana yake chochote kile ukitia mkono mfukoni ukampa, hicho ndio kithumni. Hapana. Thumni au thumun maana yake ni 1 ya 8 ya mali yote. Mali yote inathaminiwa, halafu 1 ya 8 ya thamani ya mali hiyo ndicho kinachoitwa thumni, na hicho ndicho anachostahiki. Sio kisumni unatia mkono mfukoni chochote utachompa, la, itakuwa haukumtendea haki. 4, theluthi mbili. 5, theluthi moja. Na 6, 1 ya 6 au sudusi. Na kila moja ya haya mafungu sita lina watu wake. Na hii baada ya kuelewa kuwa walio na haki ya kurithi wanapata mirathi katika moja ya sura nne. Sura ya kwanza inaitwa fardh. Tunaposema fardhi ni kupata moja ya mafungu sita tuliyoyataja. Mafungu yale kila moja linaitwa fardhi na yote yanaitwa furud. Kwa hiyo kuna waliokuwa wana haki ya kurithi kwa kupata moja ya zile sita, nusu au robo au thumni au theluthi mbili au theluthi moja au moja ya sita. Kwa hiyo ana fungu maalum, sheria tayari limeshatenga kumwekea. Sura ya pili anarithi kwa sura inayoitwa taasib. Kurithi huku hakuna fungu fulani katika haya sita alilotengewa huyu, bali anayo haki ya kurithi. Anaweza akakusanya mali zote endapo hakuna aliye na haki katika yale mafungu sita, au akachukua baada ya kwisha chukua wale walio na haki ya yale mafungu sita, kitachosalia atachukua yeye. Lakini pia anaweza akakosa endapo yale mafungu sita yamemaliza. Hii ni sura ya pili. Lakini sura ya tatu ni mrejesho. Mfano, mtu amefariki akaacha labda mabinti wawili, akaacha na mama. Mabinti wawili kama walivyopewa watoto wa Saadi kule, watapata theluthi mbili, na huyu mama atapata moja ya sita. Tutatakiwa tupate kigawio cha ushirika kutoka katika hizi hizi namba tulizo nazo. Tuna theluthi mbili, yani mbili ya tatu, na tuna moja ya sita. Kigawio cha ushirika tunakipata hapa ni sita. Theluthi mbili ya sita ni nne, na moja ya sita ya sita ni moja. Wanaostahiki wameshamalizika, mabinti wamepata theluthi mbili zao na mama akapata moja yake ya sita. Bado kuna moja ya sita imebakia, hakuna mwingine anayestahiki. Kuna kitu kinachoitwa arrad, yani mrejesho.
Wanarejeshewa hawa hawa, na namna ya kurejesha kwake sasa, kigawio cha ushirika kinabadilika, badala ya kuwa 6 inakuwa 5, 4 zile na moja hii huku. Hii ni sura ya tatu ya mtu kustahiki kupata mirathi. Sura ya nne, endapo kama wale wanaostahiki wote hawapo, wakawepo wanaoitwa dhawul arham, kama vile mtoto wa mtoto mwanamke, huyu ni katika dhawil arham, kama vile shangazi ni katika dhawil arham, kama vile binti wa ndugu yako na kadhalika, wako wengi. Endapo wanaostahiki hawapo, hawa watastahiki nao kurithi. Hizo ndizo sura nne za mtu anaweza akapata mirathi baada ya kupatikana sababu, sharti kukamilika na nguzo zikatimia. Katika hawa watu 25 tuliowataja, 15 ni wanamume, 10 ni wanawake. Kwa kuwataja, kuna mtoto mwanamume na kuna mtoto mwanamume wa mtoto mwanamume, kuna baba, kuna babu, kuna ndugu, baba mmoja mama mmoja, kuna ndugu baba mmoja, kuna ndugu mama mmoja, kuna mtoto wa ndugu baba mmoja mama mmoja, kuna mtoto wa ndugu wa baba mmoja, ama mtoto wa ndugu wa mama mmoja, yule katika dhawil arham, haingii huku. Halafu kuna baba mdogo au baba mkubwa wa baba mmoja mama mmoja, baba mdogo au mkubwa wa baba mmoja, mtoto wa baba mdogo au baba mkubwa wa baba mmoja mama mmoja, mtoto wa baba mdogo au baba mkubwa wa baba mmoja. Kuna mume na kuna yule kama alikuwa mtumwa akaachwa huri. Hao ni 15 katika wanamume walio na haki ya kupata mirathi. Ama 10 kwa upande wa wanawake, kuna mama, kuna binti, kuna bibi mzaa mama, kuna bibi mzaa baba. Kule katika upande wa babu kuna babu mzaa baba tu. Pia kuna dada wa baba mmoja mama mmoja, kuna mtoto wa dada, kuna dada wa baba mmoja, kuna mtoto wa mtoto mwanamume pia anaingia hapo. Pia kuna dada wa mama mmoja, kuna mke na kuna mama aliyeacha huri, endapo huyo aliyefariki alikuwa ni mtumwa alafu akaachwa huri. Hao ni 10 kwa upande wa akina mama, jumla wanakuwa 25. Mafungu yao ndio haya tuliyoyataja hapa.